Habari zenu tena, ni mimi MC Famson nimekuja mbele yenu tena kwenye red carpet. Bwana, tumepata ugeni mwingine mpya, ugeni ambao tuseme sio mpya sana, ila ambao tupo nao katika Uni Media. Bwana, hello.
Yes, mambo.
Poa, za kwako?
Nzuri.
Za wewe?
Safi.
Oh, this is see like you're not okay?
Somehow, like, but because I love you in media, so I have to be here, whatever the situation.
Oh, whatever the situation. Sorry.
Thank you.
So naweza niseme the last time tulikuona you have the get a max.
Yeah.
Leo tumekuona una kitu kingine. What's the problem there?
I say, yani, of course, I don't know watu mtawapokeaje, lakini last time it was just a fashion, but like accidentally nilipata changamoto na sioni kama ni sawa kuiongelea hapa, lakini nilipata shida kidogo kwenye jicho, so according to my doctor ameniambia niweke kwa muda kidogo, lakini nitakuwa okay.
Oh, okay, that's according to doctor.
Yeah. Yeah. So namwomba Mungu anisaidie, yani isiwe kitu cha milele. Yeah.
Okay, pole.
Asante.
Lakini tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho cha muda mfupi, yani tuseme ni tatizo kubwa au dogo tu according to doctor.
Yeah, of course, yani I can't explain sababu, ila sio kubwa sana. So niwatoe wasiwasi mashabiki zangu. Yeah.
Okay, so tunaweza kusema what is your career there?
I hope my career, I'm a photographer, but nadili na vitu vingine kama mambo ya video production na the other stuffs.
Oh, wow. So ulivyopata hili tatizo unaweza kwenda kufanya kazi zako vizuri?
Yeah, ndio maana nipo hapa.
Oh, wow, that I see you in there, yani kwamba haujapata changamoto yoyote ile labda kutokana na kwanza ulivyotoka barabarani mpaka kufika hapa, watu wamekupokeaje na tatizo lako?
Of course some of, yani baadhi wanachukulia kama ni just a joke, lakini kuna wengine wamechukulia kidogo serious, na yani kila mtu na mtazamo wake, lakini mwisho wa siku I hope everything will be okay. And also I can't be, yani siwezi kuwa wao, yani whatever watakavyochukulia siwezi, because yani sababu mwingine anaona kama everything ni masiara. Yeah.
Yaani kwa sababu unavyosema kwamba watu wanaona masiara, kuna the same people wamepita nikasikia amekuta kwenye nyumba ya mtu nini, you know that I felt I said that, eh?
Yeah. Of course sio kweli, yani kwamba nimefumaniwa, sio kweli, sio kweli. Ni changamoto tu, na japo wengine wanasema labda ni ulijiombea, sio kweli. Ilikuwa ni idea ambayo maybe to do some creativity, lakini idea imekuja kuwa kama janga, lakini naamini everything will be okay.
Ah, okay, kwa sababu mwingine ananiambia hamna, huyu alivyokuja mwanzoni kwenye nani tamasha nyingine tulimwona na Max. Leo ameweka hichi, hiyo ni fashion tu, vijana wanaenda na fashion, ni ukweli?
Yeah, sidhani kama dunia hii kuna fashion ya design hii kwa kweli, I don't know. Sidhani. So huyo anayesema hivyo sometimes matatizo, unajua mtu anavyochukulia, wewe kwako inaweza kuwa tatizo, ila kwa mtu mwingine akafanya kama entertainment. So let's stop entertaining some, yani kuna vitu vingine viko serious. Of course sipendi kuwa hivi na siwezi nikafanya hivi just for entertainment.
Oh, okay. Bwana, tulikuwa na mwenzetu, tumeongea naye mawili matatu, mpiga picha wetu mzuri sana ambaye tupo naye kwenye mambo mbalimbali bana. Kwanzia tumeanza tour za Uni Awards tulikuwa naye mpaka leo hii tupo hapa Kampala tupo naye. Na kikubwa zaidi bana, nikwambie tutaenda naye kupanda naye maji, yani tutaenda naye kuvuka naye Zanzibar. Don't miss kwamba waliosema kwamba labda amefanya jokes kwa siku ya leo ili wana Kampala wamuone labda anafanya maigizo, tuzidi kumfuatilia ili tumuone kwamba ni kweli hana maigizo au ni kweli yupo vipi. Bana, nashukuruni sana kwa kutufuatilia. Ni sisi Uni Media, nipo pamoja na Unichapa Medias. Tunakaribisha tena na tena kuendelea na shughuli zetu.